Tulizungumza juu ya akiba ya chakula, kusema hivi, mwaka 2015 akiba ya chakula nchini ilikuwa ni tani 406,846 mwaka 2015, wakati Rais Jakaya Mrisho Kikwete anamaliza muda wake. Miaka miwili baadaye, mwaka 2017, akiba ya chakula imeporomoka kutoka 400,000 kwenda tani 74,826. Bei za vyakula, kwa sababu ni muhimu mkaelewa na ni muhimu vile vile tuwakumbushe kwamba serikali inapokuwa na akiba ya chakula ya kutosha kwenye ghala la taifa, inakuwa na uwezo wa kudhibiti bei holela kutoka kwa wauzaji binafsi kwenye maghala binafsi. Sasa serikali hii imeshindwa kuhakikisha kwamba ghala la taifa lina vyakula vya kutosha. Matokeo yake ni kwamba tunategemea soko liamue watu wananunuaje vyakula. Sasa nini kimetokea? Kipindi ambacho ghala la taifa limejitosheleza na sasa ambavyo ghala la taifa liko katika hali ilivyo sasa. Gunia la mahindi 2015 lilikuwa shilingi 47,163. 2017 90,149. Kwa tunaambiwa kwamba gharama za mahindi zimepanda kwa asilimia zaidi ya 100, mchele kutoka 162,000 kwenda 176,000. Hali kadhalika mazao mengine bei zimeongezeka kati ya asilimia 60 na 80. Kwa sababu tunaitaka serikali ama kupitia waziri wa kilimo ama kupitia waziri wa mipango na uchumi, ama kama anaogopa kwa kumtumia yule mwandishi wa habari ambaye ni msemaji wa nini wa serikali, watoe majibu kwa nini kipindi hiki hali ya chakula inakuwa ni mzigo kwa Watanzania. Na sihitaji kusema madhara ya gharama za kupanda bei kwa chakula, sababu kuna vitu unaweza usivifanye. Mtu unaweza, kama ulikuwa ni mpenzi wa kunywa bia mbili, unaweza usinywe bia ukaamua kunywa maji. Lakini linapokuja swala la chakula, ili mradi wewe ni binadamu, lazima ule chakula, lazima unywe maji, bila hivyo unakufa. Sasa tunataka majibu kwa sababu ya serikali kuondoa fedha zote benki na kwenda kuziweka BOT. Imeziondoa kwenye benki za biashara, imeenda kuweka kwenye kibubu. Maana tunajua kule majumbani huwa kuna viboksi vitu unaweka afu unaweka kibubu. Yaani pesa unaweka pale haizalishi wala haizunguki. Kwa tunaambiwa kutokana na serikali kufanya huo uamuzi imeleta athari kubwa sana ya sekta ya kibenki ambayo inachangia asilimia 30 ya pato la taifa. Kwa nini inachangia asilimia 30 ya pato la taifa? Kwa sababu ina uwezo pia kukopesha wafanyabiashara ambao nao wafanyabiashara kupitia uwekezaji wao kutakuwa kuna mzunguko, na wao wataajiri, watapata faida, watarudisha fedha benki. Sasa hivi hakuna asiyejua miongoni mwenu mabenki yamepata hasara, takwimu mnazijua, sihitaji kuwakumbusha. Hakuna asiyefahamu sasa hivi mabenki hayakopeshi tena wafanyabiashara kwa sababu wanajua mzunguko wa fedha haulipi, inaishia kukopesha watumishi wa umma. Taarifa za BOT zimeonyesha, taarifa za Benki ya Dunia zimeonyesha. Yaani kuna mtu mwingine anayeamua mustakabali wa nchi zaidi ya mwenyekiti wa kitongoji, diwani, mbunge, waziri?
Rais, maana yeye ni mwanasiasa. Asingekuwa mwanasiasa asingegombea urais. Sasa tunadanganywa kwamba msiwasikilize wanasiasa. Wakati sisi wanasiasa ndo tuna data. Sisi wanasiasa ndo tunaweza kuchambua haya mambo kwa sababu tuna taarifa ambazo wananchi wa kawaida hawana. Sasa wanawajaza upofu, msiwasikilize. Ili nyinyi mkiambiwa tu hapa kazi mguu pande, mnatia mguu pande. Kumbe ukija kwenye uhalisia hali haiko hivyo. Sasa msemaji mkuu wa serikali amewadanganya Watanzania eti kwamba Tanzania ni ndio kivutio kikuu kwa Afrika Mashariki. Sio kweli, wanahabari, taarifa iko hapa, mtapewa nakala. Anasema katika kipindi hicho hicho kuhusiana na, maana kulikuwa kuna hoja biashara zimefungwa. Hizi hoja tumeanza kuzizungumza bungeni, nje ya bunge, kwamba kwa mwaka mmoja tu, kwa jinsi ambavyo serikali hii sio rafiki na wafanyabiashara, sababu serikali yoyote makini inaangalia kwa namna gani watu ambao wanachangia ukuaji wa uchumi wao ama uchumi wake wanafanya biashara katika mazingira rafiki, lakini zaidi mnajadiliana kama kuna vikwazo mbalimbali ili tuweze kusogea pamoja kama taifa. Sasa kwa sababu mmeambiwa msisikilize wanasiasa, lakini wanasiasa hao hao wanataka kuwaaminisha Watanzania kwamba kila mfanyabiashara Tanzania hii ni mwizi. Kwa kila biashara inayofungwa imesababishwa na huyu mtu kuwa mwizi, lakini angalii kwamba wamefunga kwa sababu mabenki siku hizi hayakopeshi. Na mtu asikudanganye, hakuna mfanyabiashara yote duniani, hata wakina Amazon ambao walikuwa tajiri namba 1 temporary na Bill Gates wanakopa. Yaani kina Trump wanadaiwa. Hakuna mfanyabiashara asiyekopa. Unakopa uingize fedha kwenye mzunguko, unapata faida, unalipa deni, unaendelea na biashara. Sasa serikali yote haioni kwamba madhara ya kuzibinya benki zetu za biashara kumepelekea kuathiri biashara nchi yetu. Inasema ndiyo ni kweli tumefunga biashara. Mtu alikuwa ameajiri watu labda 100, watu 10, watu 500, analipa kodi sababu mazingira magumu yametokea, amefunga. Zimefungwa kwa mwaka mmoja biashara 7,277. Yaani serikali inasema hao waliokuwa wako kwenye system wanafanya biashara vizuri, wanalipa kodi, wamepata vikwazo vya hapa na pale ambavyo vingeweza vikatatuliwa, wacha waende tu, kwa sababu tumesajili biashara mpya 224,738. Ndugu zangu, mnajua kusajili ni kitu kimoja, lakini kufanya biashara yenyewe ama kuanza kazi ni kitu kingine. Nikiuliza hapa wangapi mmesajili makampuni BRELA hapa? Inawezekana robo tatu mna makampuni yenu, mna makabrasha yenu mmehifadhi kwenye draw. Lakini nikiwauliza wangapi ambao mna biashara iko barabarani inafanya kazi ama iko sokoni inafanya kazi, inawezekana wakawa robo. Sasa serikali yetu haioni ni jambo la ajabu kufunga biashara zaidi ya 7,000 ambazo zilikuwa hai kwa kujisifu tumesajili. Kama vile viwanda vya kwenye hotuba ya waziri wa viwanda na biashara bungeni, yaani wabunge walikuwa ni wanapiga makofi, wamechanganyikiwa, wameona kuna listi ya viwanda 224 iko kwenye hotuba. Sasa kumbe ni viwanda tu vimeenda kuwa registered pale na nili Tanzania Investment Center TIC. Yaani kwenda tu kusema jamani, mimi na biashara yangu ya mbao ni nini, naomba nipate exemption, hiyo tayari nini? Ni kiwanda, tayari ni biashara. Yaani ndio nchi yetu imefika hapo. Sasa watu tukiona matakwimu hivi, yani tunapata midadi, yani tunaona hapa kazi tu mambo yanaenda, kumbe ni makaratasi tu. Bajeti ya afya anasema, sababu hapa nimejikita kama nilivyosema, ninajibu yale tuliyosema. Kama mnavyoona ninavyosoma hapa, hakuna hata moja lililojibiwa la maana. Anasema ama nadhani limejibiwa moja.
Sema bajeti ya afya imeongezeka toka bilioni 796 hadi trilioni 1.7. Niwaambie tu hali halisi ya utekelezaji ndugu zangu. Katika utekelezaji wa bajeti iliyopita, haya mabilioni mnaotajiwa kwamba mwaka ule zilitengwa bilioni 796, pesa halisi iliyotolewa katika hizi bilioni 796 zinazotajwa ni bilioni 314 tu, asilimia 40 ya bajeti. Swala la elimu ya juu, wenyewe wamekiri kwamba serikali hii ya awamu ya tano imeendelea kupunguza kwa kasi mikopo ya elimu ya juu.